Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa shafiina wa imamina wa qudwatina Muhammad ibn Abdillah, salawatu rabbi wa taslimatuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluh, kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwa mara nyingine tena tunarudi katika Qasasul Anbiya. Tumefika katika sehemu ambayo Nabii Musa alayhi salatu wassalam maa akhihi Harun yursalani ila jabbar Firaun la'natullahi alayhi. Lakini maneno wanayoambiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu ili wamfikishie Firaun ni maneno hayapaswi kupitwa hivi hivi. Kwa kila Muislamu angalie vizuri maneno aliyoambiwa Nabii Musa, idhhaba ila fir'auna innahu tagha faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Piga mstari chini ya maneno haya, faqula lahu qawlan layyina, na watumeni kwa mtu huyo aliyejitangazia uungu, na watumeni kwa mtu ambaye amesema ana rabbukumul a'la, na watumeni kwa mtu huyo nyinyi wawili, kamwambieni maneno mazuri laini, kuweni watu wenye hikma kwake, msimtukaneni, ndio maana yake, msimkebehi, msifanyie istihzai, mwambieni maneno laini. Qatada radhiyallahu ta'ala rahmatullahi alayhi, mmoja katika wafasiri wakubwa wa Qur'an, alipokuwa anapita kuisoma aya hii, faqula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, hakupita tu, akawaza akasema maneno haya, nawe yafakari, yatafakar maneno haya, ya Rab, idha kana hadha lutfuka biman qala ana rabbukumul a'la fakaifa yakunu lutfuka biman yaqulu subhana rabbiyal a'la. Qatada anasema idha kana hadha lutfuka wa hilmuka ya rab biman qala ana rabbukumul a'la, ikiwa huu ndo upole wako ewe Mola, huu ndio upendo wako ya Rab kwa mtu ambaye amesema ana rabbukumul a'la, fakaifa yakunu lutfuka wa hilmuka biman yaqulu subhana rabbiyal a'la, upole wako utakuwaje na upendo wako kwa mtu ambaye amesema subhana rabbiyal a'la? Yani jitu limesema mimi Mungu, na wewe unamwambia mtume wako kamwambieni maneno mazuri. Je, aliyesema subhana rabbiyal a'la utakuwa mpole vipi kwake? Sasa hilo litafakari kuanzia mwanzo wa darasa mpaka mwisho, ndipo utakapoujua ukubwa na utukufu wa Mwenyezi Mungu na uzito wa mtu kusema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mtu atakavyokuwa jabari atakavyokuwa, lakini hataufikia ujabari wa Firaun. Faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha, kamwambieni maneno mazuri. Makhatibu, maimamu, mashekhe, ulama, huu ndo mwendo wao, kwa sababu wao ni warathatul anbiya. Pahala popote wanatakiwa wawe na manhaju ambayo ni manhaju nubuwa, manhaju ya al-anbiya.
Ukiwa unasalisha watu, hata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika maelekezo yake anasema mmoja akiwa imamu atizame anaowasalisha, asirefushe sana sala wala asiwasimamishe sana, wala sala yake asifanye nzito kiasi kwamba watu katika sala ile waliokuwa na nyudhuru mbalimbali zinawapata nyudhuru wakiwa ndani ya sala mpaka wanafikiria mambo yao yatakuwaje. Angalia hikma hizo, sababu Mtume anasema miongoni mwa wanaosali kuna wagonjwa, miongoni mwa wanaosali kuna wenye haja, miongoni mwa wanaosali kuna wasafiri, miongoni mwa wanaosali kuna watu wana dharura mbalimbali. Kwa hiyo wewe ndio unatakiwa uwakadirie. Kuna mzee fulani hapa hawezi sana kusimama, kuna mzee fulani hapa ana maradhi ya sukari, kila wakati nataka kukojoa, dakika 5 hazifiki. Sasa wewe unafanya sala dakika 20. Almutawakkil alisikia kwamba yupo mtu katika mji wake, mmoja katika makhalifa wa Bani Abbas, yupo mtu katika mji wake kaingia, alimpiga imamu, aliwahi kumpiga imamu. Almutawakkil billah akasema nileteeni, sijawahi kusikia mtu kampiga imamu, hii ni mara ya kwanza, nileteeni. Akaletwa, akamwambia, hey, bwana wewe ilikuwaje ukampiga imamu? Yule bwana akaona haya kuzungumza vipi alimpiga imamu. Mutawakkil akamwambia, niambie ilikuwaje ukampiga imamu? Yule bwana akagoma kusema. Mutawakkil akamtisha akamwambia, wallahi in lam tukhbirni limadha darabta al-imam la adribannaka darban mubarraha, nitakupiga pigo la kihistoria kama huniambii, watu wote watajua ulimwenguni kama ulipigwa. Yule bwana akasema nitakwambia. Anasema siku moja tulisali alfajiri, imam baada ya suratul Fatiha akasoma suratul Baqara, Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi, mpaka suratul Baqara. Maana yake alif lam mim sayaqulu, na kipande katika nini, tilka rusul, juzu ngapi? Tatu takriban. Rakaa ya ngapi? Ya kwanza akarukuu akasujudu. Rakaa ya pili akasoma baada suratul Fatiha akaingia Ali Imran, alif lam mim Allahu la ilaha illa hu. Sasa hiyo basi haijambo, anasema mpaka alfajiri ikawa inapotea, jua linataka kuchomoza, imamu yumo tu mpaka mwisho. Alipomaliza kusalisha imamu akanyanyuka akawahutubia maamuma wake, akawaambia inabidi mrudie sala zenu kwa sababu nimewasalisha bila ya udhu. Anasema nikanyanyuka nikampiga imamu. Yani katusome Bakara nzima, Ali Imran nzima, alafu kumbe hana udhu. Anasema fadarabtuhu, kampa kipigo imamu. Almutawakkil, wallahi ningekuwepo katika hiyo sala tungempiga wote imamu. Yeah. Na mimi ningekuwepo tungekuwa wote tunampiga imamu. Angalau angekuwa ametusalisha sala refu hivyo alafu imesihi, alafu anatuambia kumbe hana udhu, swalini tena. Watu waliokuwa wanapewa jukumu kama hili la kuongoza sala za watu, kuwalingania watu, ni watu lazima wabobee katika fani ya hikma. Na maana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo hakimul hukama. Naam, mwambieni maneno mazuri, huenda akakumbuka. Wakaja wakamwambia, inna rasula rabbik fa arsil ma'na bani israila wala tu'adhibhum qad ji'naka biayatin min rabbika wassalamu ala man ittaba'a alhuda. Inna, anasema sisi ni mitume kutoka kwa Mola wako, mimi na ndugu yangu rasula, tumekuja tunakulingania, waachie Bani Israil. Bani Israil kwake yeye ni watumwa wake, na tumekuja na miujiza kutoka kwa Allah na amani kwa mwenye kufuata uongofu. Inna qad uhiya ilaina anna aladhaba ala man kadhaba wa tawalla.
Na Allah ametuambia adhabu kali itamthibitikia yule aliyempa Mwenyezi Mungu mgongo na kufanya kiburi. Qala faman rabbukuma ya Musa, Mungu wenu basi ni nani Musa? Sio mimi, sio mimi, ni nani? Maana yeye ndo Mungu anayejitangaza mbele ya watu wote. Wanasema ulama tafsir, siku moja alikuja Jibril katika sura ya binadamu akagonga nyumba ya Firaun anayejiita Mungu. Firauni akauliza, man bilbab, nani yuko mlangoni huko? Jibril akamwambia, arabbun yasalu man bilbab, Mungu anauliza nani alo mlangoni? Yani Mungu hujui kama mja wako kaja, unauliza nani anagonga huko? Mafrudhi Mungu ajue kama kuna mja wake wapi mlangoni anagonga. Sasa Jibril kaja, manake vitu ambavyo angalau vitampeleka yule bwana ajue kwamba yeye si Mungu. Anashtuliwa shtuliwa kidogo. Arabbun yasalu man bilbab, Mungu anauliza mlangoni yupo nani? Basi anamwambia faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada, Mola wetu ni yule ambaye kila kitu amekiumba akakipa haki zake, akaongoza watu, akawafanyia watu tashili, wengine wote ni waja wake katika ulimwengu. Huyo ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anamfundisha tauhid. Qala faman rabbukuma ya Musa? Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Qala fama balu alquruni alula? Qala ilmuha inda rabbi fi kitabin la yadhillu rabbi wa la yansa alladhi ja'ala lakum al-ardha mahada wa salaka lakum fiha subula wa anzala minas samai ma'a fa akhrajna bihi thamaratin min nabatin shatta kulu war'au an'amakum inna fi dhalika laayatin liulil nuha minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra wa laqad araynahu ayatina kullaha fakadhaba wa aba. Aya zimefuata hivyo, yani kampa da'wa, kampa da'wa, kamweleza nani Allah, ameumba mbingu, ardhi, ametoa maji, mimea, chakula, kila kitu, kuleni mifugo wenu na nyinyi, irau an'amakum inna fi dhalika la liuli nuha. Kwa wenye akili hapo hawana haja ya kuambiwa maneno mengi, wameshatambua Mola wao nani. Na hapa duniani mupo temporarily, minha khalaqnakum fiha nu'idukum minha nukhrijukum taratan ukhra, tumekuumbeni kutoka katika hii dunia, ndo mchanga nyie, kisha tutakurudisheni, yani mtakufa, kisha tutakutoeni tena kwa mara ya tatu, yani mtafufuliwa. Zote hizi ni dawa anapewa nani? Firauni. Mwisho wa Allah asemaje? Hakika tumemuonyesha Firauni alama zetu zote, akakadhibisha na akafanya kiburi. Fakadhaba wa aba, akakataa. Nyoka anabadilika, fimbo inabadilika nyoka, kakataa. Mkono kakataa. Ayatina kullaha akadhaba wa aba. Kasemaje? Ajitana litukhrijana min ardina bisihrika ya Musa falanatiyannaka bisihrin mithlihi faj'al bainana wa bainaka maw'ida la nukhlifuhu nahnu wala anta makanan suwa. Umekuja na uchawi, unatuonyesha uchawi, hujui kama sisi ndo magwiji. Sasa tulia, chagua mwenyewe siku tuoneshane ujana dume katika fani ya uchawi. Tunajua kwamba huu ni uchawi. Angalia, hii inaitwa qalbul haqaiq katika lugha ya kuwafanya watu wasitambue nini kinaendelea. Firauni alijua kwamba hawa watu wataamini hawa kwa sababu wameshaona miujiza. Sasa ili kuwababaisha, wewe msijali, hamna miujiza yote, huo uchawi tu, mi wachawi nao. Achague mwenyewe siku gani anataka, tutakuja kupambana. Qala maw'idukum yawmu zinati wa an yuhshara an-nasu duha. Siku ya Idi tupambaneni, siku ambayo watu wote watakuwa wapo mjini, off, hakuna kazi. Siku zote hizo watu watakuwa wapo katika mji, ijulikane kati yangu mimi na nyinyi nani zaidi. Yaumu zina, yani yaumul Eid, siku ya sikukuu. Wa an yuhshara an-nasu duha, iwe kweupe.
Mwangaza unaonekana, jua linawaka, yani kila kitu kionekane, sio usiku kwamba mmoja atasema lakini jana kulikuwa kuna kiza, macho yangu mimi sioni vizuri. Mapambano yawe siku ya sikukuu, watu wote wapo na mchana jua linawaka. Fatawalla firaunu fajamaa kaidahu thumma ata. Firauni akazidi kufanya kibri, akawakusanya wachawi wake, kisha akaja. Qala lahum Musa, Musa akawaambia, wailakum, ole wenu, la taftaru ala Allahi kadhiba fayushitakum biadhabi qad khaba man iftara, msiache ubinadamu wa sawa mkafuata ubinadamu usiokuwa wa sawa, msizue mbele ya Allah. La taftaru ala Allahi kadhiban, Allah atakufuteni katika ramani ya dunia na adhabu itakufikieni. Na amepita patupu yule mwenye kufanya vitu visivyokuwa vya sawa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wachawi wanapewa nasaha kabla ya kuingia katika mapambano. Firauni akawaleta zaidi ya wachawi 70, bali si wachawi, magwiji ambao fani hii wao ndo wanaowafundisha watu, wamefaulu katika uchawi. Wote wakaja mbele ya Musa na watu wote katika nchi ya Masri wakaalikwa katika mapambano yao. Anasema Mwenyezi Mungu katika Suratu Taha, wakati Musa alayhi salatu wassalam anawaambia la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum biadhabi waqad khaba man iftara, sema fatanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Yani wakawa wanaulizana, jamani, je, kama ni mtume kweli huyu? Je, kama si mchawi huyu? Akitushinda itakuwaje? Tanaza'u amrahum bainahum, kwa siri wananong'ona kule, njoni pembeni kidogo, tufanye nini tukishindwa? Likitokea kwamba Musa katushinda itakuwaje? Na kama si mchawi ni mtume kweli itakuwaje? Lazima yanapita haya katika moyo wa mwanadamu. Tanaza'u bainahum, tanaza'u amrahum bainahum wa asarru najwa. Mwisho Firauni akamwambia, msipoteze wakati bure, in hadhani la sahirani yuridani an yukhrijakum min ardikum wa yadhhaba bitariqatikum almuthla faajmi'u kaidakum thumma atu safa waqad aflaha alyawma man ista'la. Msipoteze wakati, hawa ni wachawi wawili, mtu na ndugu yake, wanataka kutoeni katika ardhi yenu na waondoe yale mabadi na tabia njema njema na mambo mazuri mazuri, na wakufanyeni nyinyi ni watu mlio hamna maana kabisa. Basi njoni kwa safu, anzeni vitu vyenu, tumuonyeshe Musa kama sisi ni zaidi. Hapo ndipo Mwenyezi Mungu anawanakili wachawi, anasema ya Musa, imma an tulqi wa imma an nakuna awwala man alqa. Musa, utaanza wewe kuonyesha uliokuwa nayo au tuachilie sisi mambo yetu? Qala bal alqu. Musa akasema anzeni. Fa idha hibaluhum wa isiyuhum yukhayyalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a. Wakaanza wakatupa kamba zao, kamba zikabadilika zikawa vijoka, vijoka vikawa vinakwenda, wakaroga macho ya watu, watu wakaona kama nyoka, lakini kumbe sio nyoka, ni mazingaombwe. Fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa, Musa akaingiwa na hofu katika nafsi yake. Ulama tafsiri wanasema hivi, Musa kaingiwa na hofu kama mwanadamu, na watu wa Masri ni mahodari sana katika jambo moja, si katika jambo moja, katika mambo mengi, lakini katika jambo la kushangilia, katika jambo la kuhamasisha, yani Wamasri hawana mfano wao, na ndio walikuwepo hapa. Ile Musa tunamshinda leo. Wewe angalia hata Wamasri wetu hawa wanaosoma Qur'an, waangalie, sikiliza shekhe wa Kimasri anaposoma Qur'an, usikie zile sauti za kumhamasisha, Allah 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 Allah, zawajaka Allahu nura al-ain hura al-ain. Yani watu ambao ni mahodari katika Sasa si Qur'ani, sio nyimbo zao zile, si dini wala si dunia. Yaani ni watu mahodari mno katika kuhamasisha. Hata biashara, ukiokuta wafanyabiashara wa Masri utanunua tu. Siku moja tulipita Cairo, tulikuwa tunakwenda Maka, tunakwenda Haji na Egypt Air, tukashuka Cairo tukalala siku moja. Basi tukawa tunachukua baadhi ya kutembelea baadhi ya sehemu katika haramati zile pyramid na nini. Tukafika kwenye duka la muuza mafuta Utur. Basi namna anavyosifu yale mafuta, wallahi kama una hela mfukoni unatoa tu unanunua. Mwanzo anatuambia your president was here yesterday, yani are you from Tanzania? Your president was here yesterday. Sasa rais wenu alikuwa hapa jana, yani pia yeye kanunua mafuta hapa. Sasa mkishasikia rais wenu kapita pale, na kweli rais wakati huo Mheshimiwa Jakaya kweli alipita Cairo, alikwenda Masri. Umuuliza rais wetu nani? Mr. Jackie. Yani Jackie ati ile Jakaya kaikata na Mr. Jackie. Yani ni watu wana lugha zao. Kaambia is not Jackie, is Jakaya. Jakaya. Nini nasema haya mafuta nunueni yote, lakini nakutahadharisheni mafuta haya msinunue. Anasema mafuta haya msinunue kwa sababu nyote ni vijana, haya sio ya kwenu. Sasa wale vijana ikabidi wamehamasika. Kwani ana nini hayo? Anasema haya ukijipakaa tu wanawake wanakufuata wenyewe. Angalia fani hizo za maana anajitia eti ndo hataki kuyauza. Anasema haya msinunue, nunueni haya haya, lakini haya no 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 no, siwezi kuwauzia. Kwa nini? Anasema ukisikia tu wanawake wenyewe wanakutafuta. Nani huyo alikuwa mafuta? Kwa hiyo ni hatari. Labda mtu ambaye nitamuuzia alikuwa tayari kishaoa. Sasa na vijana wetu kutoka Bongo wakishasikia mafuta hayo watanunua tu. Kwa mimi nimeoa lakini hana mke, kwa sababu kishasikia basi ndoa Masri hao kwa alumumu ni watu wazuri. Sasa ile kuhamasisha ile yaumu zina, hofu imemwingia Musa. Je, hawa hapa wakija wakishinda, kama ubinadamu umemwingia, hasara kubwa. Aujasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la. Tukamwambia Musa usiogope. Na alikuwa akiweka mikono hapa Musa, hofu inakimbia. Kama vile akitia mkono hapa unatoka unang'ara. Qulna la takhaf, tukamwambia usiogope Musa, innaka antal a'la, wewe uko juu hapa utashinda. Wa alqi ma fi yaminika talqafu ma sanau, dondosha ulichokikamata mkono wako wa kulia. Akakidondosha, ikawa tabtali'u, inameza nakula vile vijoka vile vilivyoachiliwa katika ardhi, vyote vikamaliza. Alafu ikawa halijatosheka joka linawatafuta wale wachawi wenyewe. Wachawi wakaona hii sio ya kawaida, maanake hapa ndo ule mkoba wa uchawi tumeukukuta hivi, uchawi wote tumemaliza, na bado inaonekana hatukufanya kitu. Nini kinachofuata? Sikiliza Allah kilichofuata. Faulqiya as-saharatu sujada qalu amanna bi rabbi Haruna wa Musa. Faulqiya as-saharatu sujada, wachawi wote wakadondoka chini ya ardhi wakasujudu. Wakamsujudia nani? Sio Firaun. Mnasujudu nini? Wakasema tumemwamini Mola wa Harun na Musa. Sisi sasa ni waja wa Mungu, si wa Firaun. Sikilize Firaun. Qala amantum lahu qabla an adhana lakum innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wa la usallibannakum fi juzu'in nakhl wa la ta'lamunna ayyuna ashaddu 'adhaban wa abqa.
Mnamwamini bila ya ruhusa yangu? Sasa, amantum lahu qabla an adhana lakum, yani mpaka upate kibali kutoka kwa Firauni ndio muamini Mola wa Musa. Amantum lahu qabla an adhana lakum, mnamwamini kabla sijatoa idhni. Qalbul haqaiq nyingine, watu walipokuwa wachawi wamesujudu, watakaokuwa walioshangilia watafanya nini? Washangiliaji watafanyaje? Na hao ndo waheshimiwa, lazima wataslimu nao. Firauni akabadilisha pale pale, innahu lakabiruhum alladhi allamahum as-sihr, msijalini huyu Musa, yeye ndo aliowafundisha hawa wachawi waliowashinda leo katika uchawi. Kwa hiyo hapa ni mwalimu kumshinda mwanafunzi wake, hakuna lolote la zaidi, hakuna jipya hapa. Yeye ndo mwalimu aliowasomesha wote, wamegraduate kutoka kwake. Kwa hiyo watu pale wakaondoka na concept kwa ala, kumbe uchawi wote ule Musa yeye ndo mwalimu wao. Na hivi ndivyo press hizi media zinavyofanya katika ulimwengu. Kesho likitoka gazeti linalosomwa sana likimuita Muislamu ni terrorist, watu wote watafikiria ndo terrorist kweli. Qalbul haqaiq. Mtu Freemason akiitwa mheshimiwa, watu wote watasema ndo mheshimiwa, kwa sababu ishasemwa kwenye magazeti, kwenye television, kwenye nini, ndo Firaun. Siasa hii anasema innahu lakabirukum alladhi allamakum as-sihr, huyu si ndo mkubwa wenu aliowasomesha uchawi? Sasa tizameni, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf, nitakukateni mguu na mkono kinyume, yani nikimkata mkono wa kulia na mkata mguu wa kushoto. Sunna hii ya kutesa, mateso haya kayaanzisha Firaun. Sunna hii ya mtu kukatwa mkono na mguu wa kushoto, Firaun ndo mwanzilishi. Kwa hiyo waliokuja baadaye wamemwiga tu katika mambo ya uovu, yeye ndo alianzisha kazi hii. Naam, ile hadi ya hiraba ile ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, sheria ya Allah, lakini hii kaianzisha Firaun, la uqatti'anna aydiyakum wa arjulakum min khilaf wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, nitakusulubisheni nyote katika vigogo vya mtende. Wala ta'lamunna, na mtajua, ayuna, kati Mungu mimi na Mungu wa Musa ni nani mkali wa adhabu wa abqa, ni nani mwenye adhabu kali. Yani mimi na Mungu wa Musa mtajua nani zaidi. Wala ta'lamunna ayuna ashaddu adhaban wa abqa, adhabu inayoendelea na itakayobakia. Qalu lan nuthiraka ala ma ja'ana min albayyinati walladhi fatarana faqdi ma anta qad innama taqdi hadhihi alhayata ad-dunya innana amanna birabbina liyaghfira lana khatayana wama akrahtana alayhi min as-sihr wallahu khairun wa abqa. Hukumu utakavyohukumu, tushachagua njia moja tu ya Allah, hatutorudi nyuma. Wewe una hukumu hapa hapa duniani tu, sisi tumeshamwegemea Mola wetu na yeye ni bora na mwenye kubakia. Kilichotokea nini baada ya hapo, ndugu Waislamu? Firaun akaamrisha kwa mara ya pili wauawe watoto wote wa Bani Israili wanaozaliwa. Mara ya pili ile yudhabihu abnaahum, kabla ya kuzaliwa Musa, mara ya kwanza. Hii mara ya pili, uwa watoto wote wa Bani Israili, wakaanza kuuawa tena. Ndipo Bani Israili walipomshtakia wakamwambia Musa, udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana. Musa, tumekerwa, tukaudhiwa, tukateswa kabla hujazaliwa, na leo ushazaliwa na upo duniani, tunateswa tena kwa mara ya pili, watoto wanachinjwa. Musa akamwambia qaumi, asa Allahu an yuhlika aduwakum wa yastakhlifakum fil ardi fayandhura kaifa taf'alun kaifa ta'malun. Mwenyezi Mungu huenda akamwangamiza adui yenu, nyinyi ndo mtakuwa viongozi. Mungu ataangalia mtafanyaje baada ya nyinyi kuwa viongozi.
Kuweni na subra, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtegemeeni Allah ikiwa nyinyi kweli mnamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtegemeeni Allah. Wakawa wanapewa mawaidha aina hiyo na Musa. Musa wakati adhabu zimezidi kwa Bani Israili na kibri kimezidi, ulama wanatuambia miaka 40 Musa analingania, miaka 40. Sio tukio hili tu baadaye amekuja ameondoka, la. Qur'ani haikupi details zile kwamba alafu akaenda zake nyumbani akalala kidogo, akala chakula, akaamka, akazaa mtoto wa tatu na wa nne. Qur'ani inakuangalizia vitu vingine mwenyewe utaangalia. Angalia inavyochukua kamera yake Qur'an, inakuunganishia, inakupa yale mambo ya muhimu ambayo upate kuyajua yaliyotokea katika maisha ya Nabii Musa. Naam, basi Musa miaka yote hiyo 40 anamuita Firaun katika la ilaha illa Allah duna jadwa. Mwisho akaapiza, rabbana innaka ataita firauna wa mala'ahu zinatan fil hayati dunya rabbana liyudillu an sabilik rabbana tmis ala amwalihim washdud ala qulubihim la'allahum yadhakkarun fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim rabbana fatmis ala amwalihim washdud ala qulubihim fala yu'minu hatta yarawu al'adhab al'alim. Ya Rabbi, Musa anamwambia, umewapa Firauni na watu wake mali, umewapa dunia, umewapa kila ambacho kinahitajika mwanadamu kupewa, ni matajiri wakubwa. Ya Rabbi, kuanzia leo wafanyie dhiki katika maisha yao, mali zichukue, nyoyo zao watie mshike mshike, hawaamini hawa mpaka waone adhabu. Hapo ndipo mambo yakabadilika sasa, maisha ya Firauni yakaingia katika mtihani mkubwa na watu wake. Allah anasema walaqad arsalna, hakika tumewatumia, walaqad akhadnahum, walaqad akhadna ala fir'auna bisinina wa naqsin min athamarat, tuliwachukua kwa vitu viwili, yani tuliwapatiliza, tuliwaadhib watu wa Firaun pamoja na Firaun mwenyewe, bisinina, kwa ukame, ardhi ikaanza kukauka, ikawa mtu akienda shamba hakuna kitu, mimea, na wao wanategemea makulima. Wa Misri ni wakulima wazuri. Akhadna ala firauna bisinin wa naqsin min athamarat, mimea yote ikawa kuna upungufu mkubwa ya matunda. Hata wanachuoni wa tafsiri wanasema kama mti kama mwembe, ikawa lile embe lake limebadilika limekuwa jiwe. Ukienda katika miti mingine ya michungwa, chungwa imebadilika imekuwa mawe. Ukienda kwenye mimea ya mitufaha, matufaha yamebadilika yamekuwa maapple. Kila matunda tahawalat ila hijara, hakuna uwezo mtu kutafuna, imebadilika. Watu wanakufa njaa sasa, nyuso zimebadilika kwa njaa. Nini? Dua ya Nabii Musa imewapata. Wa naqsin min athamarat la'allahum yadhakkarun, pengine watakumbuka warudi nyuma. Hawezi kurudi, kibri kimewajaa. Wakenda wakamwambia Musa, omba kwa Mwenyezi Mungu atuondoshee haya mashaka, ukituondoshea tutakuamini na tutakupa watu wako wa Bani Israili wende utakako. Musa akaenda kwa Mola wake akaomba, hali ikaondoka, ikaja hali njema. Ilipokuja hali njema, wakamwambia Musa, tulikuwa tunakuenjoy tu, hatukupi chochote, na sisi tunarudi kama kawaida, adhabu chinja kama kawaida. Wakavunja ahadi yao. Sasa ndipo ilipokuja ile miujiza ya kufuatana. Sasa fa arsalna ilaihim tufan, tukawatumia maji yakajaa katika nchi kavu. Ule mto wa Naili ule ulifurika, kenda mpaka katika majumba yao, hakulaliki. Kasomba mimea yote iliyokuwa imekuwa hakulaliki, hakuliki, hakuamkiki, maji kila pahali. Wakajua hii ni katika dua za Musa. Wakaenda kwa Musa, ya Musa du'u lana rabbak bima ahida indak, katika Qur'an bima ahida indak la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna lak wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Ewe Musa, muombe Mola wako Atuondolee maji yarudi huko huko. Maji si rafiki wa kukaa na sisi majumbani. Ukituondolea tunakuahidi kwamba lanu'minanna laka, tutakuamini kwamba we mtume, wala nursilanna ma'aka bani Israil, na tutawatuma wana wa Israil wachukue uende nao, yani tutawaachia, tutakuwa tena si watumwa, tutakuwa ni wako, nenda. Musa kaenda, ya Rabbi, waondolee tufani iondoke. Tufani ikaondoka. Ilipoondoka tufani, haya, tekeleza ahadi. Firaun hakutekeleza ahadi, akarudi kuwa adhabu. Fa arsalna ilayhim at-tufana waljarada walqummala wadhafadia waddam. Hizi alama zote hizi alizozitaja Allah zikatumwa mfululizo, kutoka tufan wakaja jarad. Jarad ni ndorobo au nzige, wale wadudu wale sana wanakuwa katika mashamba wale. Sasa wakajaa katika mji jarad, kila pahali wameenea mpaka vitandani. Ukifungua kabati lako ndani ya nguo, ukiangalia chakula, kila pahali wameenea jarad fi kulli makan. Allah subhanahu wa ta'ala anawapa adhabu hiyo. Hao wote ni wanajeshi wa Allah jalla jalalu. Ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta anna ar-rijza lanu'minanna lak wa lanursilanna ma'aka bani Israil falamma kashafna anhum ar-rijza ila ajalin hum balighu idha hum yankuthun ay yauduna kama kanu. Tulipowaondolea adhabu wakarudi kama walivyokuwa. Musa akiomba dua wanarudi kama walivyokuwa. Fa arsalna alaihim at-tufana waljarada walqummal, tukawatumia chawa. Chawa ni wale wa nywele ambao ilikuwa mtu wanatiririka katika mwili mzima, na wale ni wasumbufu sana. Ndio hata Allah subhanahu wa ta'ala sema faman kana minkum maridan au bihi adha min ra'sihi, udhia wenyewe chawa wana udhia mkubwa. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akawapelekea watu wa Masri, ikawa kila pahali chawa wameenea kila sehemu, vitandani, kwenye mitungi ya maji, kwenye makopo, kwenye vikombe, kwenye magodoro, kwenye makabati ya nguo, kila pahali mtashara alqummal, kila pahali. Mwenyezi Mungu akawaondolea baada ya kulalamika, wakarudi tena wakapelekewa nini? Chura chura. Fa arsalna ilayhim altufan waljarad walqummal wadhafada. Chura chura, umewekewa chakula, unachukua tonge unatumbukiza kwenye mdomo, anatumbukia nambari moja chura chura, kabla ya tonge halijafika. Ikawa udhia, unataka kulala na mkeo, unaona chura chura wametawala mwili wote wa mtu, kila pahali chura chura. Ikawa mateso makubwa, tuondoshee Musa. Musa kaomba, kaondoshwa chura chura. Wakaja tena wakarudi kama walivyokuwa. Alama ya mwisho ambayo walisarenda nayo ni damu, damu nyekundu. Damu ikaenea katika maji yote ya mto Nile. Ikawa ukienda mtu unachota maji unayakuta ni damu. Sasa watu wanakaa na kiu, hawapiki, hawali. Na haya ndugu zangu yalikuwa kwa Bani Israel hayapo. Hii churachura, chawa, ndorobo na zote hizi ilikuwa ziko upande wa Firauni na watu wake. Kwa Musa na Bani Israel hakuna. Sasa ikabidi mtu wa Firauni anaenda nyumbani kwa Bani Israel kuomba maji. Imekuja bwana, maji kwetu yamebadilika, yamekuwa damu, tupe na sisi maji kidogo. Anachota maji Bani Israel, yakitoka kwake ni maji, akiyakamata tu Qibti, yatahawalu almau ila dam, inabadilika na kuwa damu. Nichotee wewe basi. Anachota yeye Bani Israel maji, akipewa Qibti damu. Mpaka wengine wakasema basi kunywa maji katika kinywa chako ewe Bani Israel, alafu yatumbukize katika kinywa changu hivi, kinywa kwa kinywa, yani angalau yasiwe. Tizama hiyo, wamedhalilika kiasi. Bani Israel anachukua anakunywa maji, anayaeka tama katika mdomo wake, anamtilia Bani Israel Mqibti, yakitoka kwake ni maji, yakifika kule tu damu. Wakasema basi, Firauni anamwambia Musa, wachukue basi, ondokeni, ruhusa tumekupa.
Musa akamwambia, ekeni nyumba zenu alama, salini sana. Auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwaa liqaumikuma bimisra buyuta wa aqimu ssalah waj'alu buyutakum qibla aqimu ssalah, simamisheni sala, ombeni sana, ekeni alama nyumba zenu. Wakaeka na maalama, yani wakati wa kuondoka kila mtu apitiwe, waondoke watu 600,000. Musa akawaambia alfajiri, usiku tunaondoka haraka haraka, asije aka change mind Firaun. Akasema basi wasiondoke tena. Usiku watu wakaamshana wakaondoka, kila mtu akachukua kilichokuwa chako, akakusanya virago, watu wakaondoka. Wanaelekea wapi? Musa anajua yeye na Mola wake. Subhanallah, Firauni asubuhi kuna kucha, mawaziri wamekuja naambia, umefanya mambo ambayo yatatukosti sana. Hawa Bani Israeli ndo mashamba boi wetu, kazi ngumu ngumu zote wanafanya wao, hawa ndo watumishi wetu. Leo umeambia waondoke, sisi tutatumikiwa na nani? Kuna nchi leo wakiondoka baadhi ya watu, nchi zao zitaoza, kwa sababu wao wenyewe hawafanyi kazi. Kazi yao wanakaa, kazi yao kuamrisha tu, watu wengine ndio wanafanya kazi. Ndio walivyokuwa Bani Israeli Masri. Hapa lazima warudi hawa, Musa na watu wake warudishe kwa nguvu. Firauni akasema kweli, angalau huyu Firauni alikuwa anawasikiliza watu wake. Wakaondoka na jeshi lao, wamekwenda direction gani? Wanawatafuta, wanawatafuta mpaka wakaenda wakakutana nao, wamekwama katika bahari. Allah anamwambia Musa, wasemaje? Walaqad awhaina ila Musa, tumempa wahi Musa, tukamwambia an asri biibadi fadrib lahum tariqan fil bahri yabasan la takhafu darakan wala takhsha. Wahi ulimjia Musa, wachukue waja wangu usiku, nenda nao, hata kama kuna bahari, we nenda huko huko. Wamefika, wamekwama baharini, watu wanatizama nyuma, wanaona vumbi limetifuka, Firaun na jeshi lake wanakuja. Ya Musa, inna la mudrakun, tutakamatwa. Qala kalla bal ma'iya rabbi sayahdin, inna ma'iya rabbi sayahdin, hatukamatwi, mimi ninaye Mola wangu ataniongoza njia, tulieni. Musa anawaambia Bani Israili. Tukampa wahi, auhaina ila Musa an adrib bi'asaka albahr, piga bahari hiyo kwa fimbo yako Musa. Musa akapiga bahari, bahari ikachanika njia 12, kila njia kuna daraja la kupita. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala fanfalaqa fakana kullu firqin katawdi alazim kaljabal, imechanika bahari, watu wanaona mbele ya macho yao, na kila kabila limepata njia yake ya kupita, na kila katika njia kuna kitu kama kioo, unaona wenzako. Maana usije ukasema tumevuka sisi tu, labda wenzetu hawakupewa hivi. Nyote mnaona wenzenu wanavuka. Watu wakavuka kuanzia wa kwanza mpaka mwisho, wakavuka bahari, wakaenda upande wa pili. Kufika upande wa pili, Firaun na watu wake wameshafika katika bahari. Musa alipopita mtu wa mwisho katika Bani Israili, kachukua tena fimbo, anataka kupiga. Allah anamwambia la, watruki albahra rahwan, iache bahari hivyo hivyo ilivyo, usipige. Kuna mambo yanataka kufanyika hapa. Maana Musa anataka kuirudisha tena katika hali yake, wasije wakavuka. Anasema no, itruki albahra rahwan, hao wanakuja, waache waje. Wakavuka Firaun na watu wake, wakavuka na wao wakaingia katika bahari. Sayyidina Jibril alayhi salam, inasemekana wakati huo alikuja na yeye na farasi. Yule farasi wa Firauni dume, kamuona farasi wa Jibril jike, na dume likiona jike linakwenda tu pahala popote. Naam, sio vijana, twende twende, nipe hela, chukua zote, nibakishie nauli tu. Ndio hivyo inavyotokea. Na sasa hata kwa wanyama pia inatokea hivyo hivyo, yule jike lile liko mbele, dume liko. Kwa hiyo yule kamuingiza, maanake inabidi yani ili apate kumuingiza amtokomeze, kwa sababu Jibril katika malaika walikuwa na hasira na Firaun. Hata ukisoma hadithi ya Mtume wakati Firauni yanamkuta yaliyomkuta, Jibril anasema na yeye Alikuwa amecheza pati pale ndani yake, anafanya mambo yake. Kwa sababu gani? Isimpate rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa yule farasi anakwenda, lile dume linafuata tu, linamkimbilia yule, kumbe linamtokomeza pahala ambapo target sasa imefika pahali ni kubonyeza tu alama ya hatari. Kafika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia sasa Musa, haya fanya kazi yako. Bahari karudi, maji yakaanza kuwagharikisha Firaun na watu wake wote wakaghariki. Falamma adrakahu algharaq, alipopatwa na gharika Firaun, qala, hapo hapo akatanabaha akasema maneno haya, amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil wa ana min almuslimin, nimeamini yule Mungu ambaye wamemwamini Bani Israil na mimi ni katika Waislamu leo. Sasa Jibril anasema alipoanza kutoa shahada hiyo yake, nikachukua yale maji ya chumvi nikawa nayatokomeza na yaingiza katika domo lake Farao, ili asitamke shahada ya kweli na usimpate huruma ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naambia Rasulullah, lau ungeniona siku hiyo na mimi nachukua maji na yadidimia na yaingiza katika mdomo wa Firaun ili rehma zisimpate, ghera ya kwamba huyu mtu kasema mimi ndo Mungu wenu, huyu mtu hashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, leo impate rehma ya Mwenyezi Mungu. Hii ndo ghera ya Muislamu. Ndio maana unakuta Waislamu hawakubali kusikia mtume anatukanwa, hawakubali masahaba wanatukanwa, hawakubali kusikia. We utakubali mamako na babako watukanwe? Si unapigana we kwa sababu baba mama katukanwa? Watu wanauana hasa nini? Kantukania mamangu mzazi. Hii ndio inaitwa ghera. Hii inaitwa ghera, yani wivu ule wa ghera ya kwamba inakuwaje? Jibril anasema nikamtumbukizia maji asitoe shahada. Alipotoa shahada yake ile ambayo haikukubaliwa na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ilikuwa ni nafasi ya mwisho, roho inatoka, na wakati mtu yuko hai ndo anakubaliwa toba. Walaisat tauba, toba sio kwa wale ambao alladhina yamutun, wanakufa ndo wanatubu. Hakuna toba kwa wale ambao wako hai. Inna Allaha yaqbalu taubata ahadikum ma lam yugharghir. Alana waqad asaita qablu wa kunta min almufsidin. Unaamini leo, yani kama umechelewa miaka yote 40 umefanyiwa da'wa, hata siku moja ukusema ashhadu an la ilaha illa Allah. Unaamini sasa wakati wewe umepitwa na muda mrefu uko katika ujahili na ufisadi. Alana waqad asaita qabl. Basi anamwambia Mwenyezi Mungu, alyawma nunajjika bibadanik, leo tutakuopoa. Kwa nini tukuopoe? Tukutoe katika bahari. Litakuna liman khalfaka aya, watakaokuja iwe ni alama ya kujua kwamba uwezo wa Mungu ni mkubwa kuliko wa watu waliojiita kwamba wao ni miungu. Bani Israil pamoja na Makipti walifikiria kwamba Firauni hatokufa, au watu wake wale waliokuwa wakiwaongoza walijua kwamba huyu ni Mungu na Mungu hafi. Kwa hiyo angekufa Firaun alafu mwili wake ukapotea, mpaka leo kungekuwa kuna watu wanasema Firauni mpaka sasa hivi yupo, kweli huyu ni Mungu huyu. Fikra hizo zingeenea, lakini Mwenyezi Mungu anamuua alafu anautoa ule mwili watu wauone, wahakikishe kwamba Firaun kafanyaje? Kafa. Sasa Firaun alayhi laana ameghariki na Musa amepita. Baada ya kupita tu, watu wa Musa pamoja na Musa wakafika pahala wakakuta watu wanaabudu masanamu, ibada ya misanamu. Wakamwambia Musa, ij'al lana ilahan kama lahum aliha. Musa, angalia wenzetu wana Mungu, raha iliyoje wana Mungu wao, tutafutie na sisi Mungu kama walivyokuwa na wenzetu Mungu. Nimewambia Firaun ilikuwa ni mtihani kwa Musa, Karun ni mtihani kwa Musa, Hamana ni mtihani kwa Musa, hata Bani Israili ni kwa mtihani kwa Musa.
Sasa ni Mungu yupi huyu aliowaokoa hapa bahari akaichana hivi mkapita kama jabali? Ni Mungu nani huyu mnayemtaka tuwatengezee na nyinyi muwe kama mna Mungu na watu wengine? Ndio yule Yahudi anamwambia Saidina Ali wakati wa zama za Mtume, anamwambia Ali, hamjamzika mtume wenu, mnagombana katika Thaqifatu Bani Saida kwamba nani atakayekuwa khalifa. Mzikeni mtume wenu kwanza, baadaye. Yani hii Waislamu vipi nyinyi mnagombania madaraka hata mtume wenu hamjamzika? Yahudi anamwambia Saidina Ali. Sasa sikiliza jibu la Saidina Ali. Saidina Ali anamwambia, Mayahudi nyinyi, maji hayajawakauka mliovuka katika bahari, mnamwambia Musa tutafutie Mungu kama walivyokuwa na Mungu wenzetu. Ni Mungu yupi aliyewaokoa hapa katika bahari na yupi mnamtafuta? Ilikuwa ni jibu mzigo mkubwa sana, na hivi ndivyo alivyokuwa Abul Balagha Sayyiduna Ali ibn Abi Talib. Saa nyingine jibu halijibiwi vile anavyotaka mwenye wanajibiwa kwa swala lingine au swala kwa swala, kwa sababu alkibru inda almutakabbirina sadaqa, kiburi kwa watu wenye kiburi inatakiwa mara nyingine. Kwa sababu gani? Unawatoa na wewe katika hali ile. Saidina Musa akawaacha watu wake akakimbilia katika mlima wa Turi Saina. Kukimbilia huko kwenda kuongea na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kufika kule kuongea na Allah, Musa akamwambia Rabbi arini andhur ilaik, siku zote mimi nakusikia tu tunaongea, leo nataka nikuone face to face, macho yangu nikudirike. Musa huyo. Allah akamwambia lan tarani, huwezi kuniona Musa, lan tarani, mimi sionekani. Walakin indhuri ila aljabal, lakini hebu tizama jabali, in istaqarra makanahu fasawfa tarani, likitulia lilipo huenda ukaniona. Falamma tajalla rabbuhu liljabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Tajalli, yani nuru ya Allah tu ilipopita katika jabali lile, jabali lote lilikuwa jivu, likasagika sagika, likapondeka pondeka, huku Musa akapatwa na swaq, kazimia, akapoteza fahamu. Kharra Musa sa'iqa, kadondoka, amepoteza fahamu. Mtume Muhammad katika hadithi anasema hivi, msinifadhilishe mimi mkanifanya bora kuliko Musa. Hii tawadhu ya Mtume. La shaka Mtume ni bora kuliko mitume wote, lakini msinifadhilishe juu ya Musa ibn Imran, sababu siku ya Kiyama watu watakapopata swaqa ile saiqa, wakapata kuzimia kutokana na baragumu lile, mimi ndo mtu wa kwanza kuzindukana. Mtume anasema kuzindukana kurudi juu ni mtume, lakini nitakapozindukana nikitizama hivi nitamuona Musa kakamata arsh. Haijulikani kama Musa huyo kazindukana, yani au Mwenyezi Mungu kamsamehe, hakuwa katika jumla ya watu waliopata ile baragumu la kuingia katika swaika ile ya kwanza. Yani Mtume anasema nafungua macho namuona Musa yupo. Huenda ikawa Mwenyezi Mungu swaika yake ile ya kwamba anatizama lile jabali tayari ilimtosha, asipate nyingine ile ya watu wote. Wake wa kharra Musa sa'iqa falamma afaqa qala subhanak tubtu ilaik, utakasifu ni wako ya Rab, nimetubu, basi sitaki tena kukuona. Lan tarani, hii ndo sisi ulama wanatuambia huwezi kuniona kabisa, sionekani duniani. Lakini madhhabi ya ahli sunna wal jamaa, peponi Allah ataonekana, peponi watu watamuona Mola wao subhanahu wa ta'ala. Madhhabi mengine nasema kuonekana Allah aslan ni doa, haonekani, si duniani wala si kesho akhira. Ala kulli hal, Musa akamwomba Mungu nimuone, hakumuona, akaanguka akazimia. Baada ya kupata nini? Saika na kurudi juu, Allah akampa Taurat, istafaituka bikalami wa birisalati, chukua wapeleke Bani Israili. Lakini Musa, mbona umekuja haraka haraka? Watu wako umewaacha wapi? Ma ajalaka an qaumika ya Musa? Qala hum ulai ala athari wa ajiltu ilaika rabbi litarda.
Qala fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-Samiri, rudi, watu wako washapotea huko. Alikuwepo bwana mmoja anaitwa Samiri. Huyu Samiri aliwauliza, jamani, kuiba ni vizuri? Akasema kuiba ni dhambi. Akasema mbona mmeiba dhahabu za watu wa Misri? Wake zetu chukueni dhahabu zote mlizozichukua. Maana watu walipoondoka waliondoka na vitu vya watu, hakuna wakati wa kurudisha amana. Kwa hiyo wanawake zetu leteni bangili, mikufu hiyo, vidani, pete hizo. Akazikusanya zote, akaziyayusha, akazitengeza kigombe, kindama. Kisha kile kindama akakifanya jaufu pale, akachukua na udongo fulani, kikawa na sauti kinatoa kama ng'ombe wa kweli. Akamwambia hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, huyu ndo Mungu wenu na ndio Mungu wa Musa pia. Kamsahau, kenda huko, badala ya kumchukua Mungu wake hapa aende naye, kenda anamtafuta Mungu mwingine, wakati Mungu wake kamwacha hapa. Allah anamwambia Musa, fatanna qaumaka min ba'di, wameshapotea, adallahum as-Samiri. Walaqad qala lahum Harun, Harun aliwaambia ya qaumi, watu wangu, innama futintum bihi wa inna rabbakum arrahman fattabi'uni wa ati'u amri. Jamani, hii ni fitna tu, Mungu wenu ni Allah, nifuateni, nisikilizeni. Walikaribia kumuua, alimwambia Musa, wakadu yaktulunani, walikaribia kumuua, wakamwambiaje? Qalu lan nabraha alayhi akifina hatta yarjia ilaina Musa, hatutoacha kuabudu huyu Mungu wetu huyu mpaka Musa arudi na yeye ajoin katika ibada ya Mungu huyu. Wametengezewa. Fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar, kigombe kinatoa Mungu wa dhahabu wanaabudu. Musa faraja, Allah anasema faraja Musa ila qaumihi ghadbana asifa, karudi Musa kwa watu wake, hasira zinatetemesha mwili wake, asifa, mwenye ghadhabu, mwenye masikitiko makubwa. Falamma asafuna aghdabuna shadidul ghadab, Mwenyezi Mungu amemjalia huyu katika waja wake. Musa alikuwa na hasira, hasira katika haki, karudi zile Taurat kapewa alwaha, amri 10 zile, usiibe, usizini, usimtamani mke wa jirani yako, zile amri ambazo za Taurat kishapewa pale, kaja nazo kazidondosha kwa hauli almatla ya kitu kilichofanywa pale. Tizama, wanasema uwizi si kitu kizuri, kuiba ni jambo baya. Ndiyo sasa tuondoke katika uwizi, mali ya uwizi ileteni yote tuichome moto. Wakaondoka katika suala la kuiba, wakaingia katika suala la shirki. Wazungu wanasema from the prime pan to the fire. Ni samaki anapokaangwa anaruka katika kikaangio, anadondoka kwenye mkaa. Ndio watu walivyofanya. Maana wanakimbia dhambi za kuiba, wameingia katika dhambi za shirki. Anasema ya qaumi, enyi watu wangu, kitu gani kilichowafanya mmekwenda kuabudu ng'ombe kama huyu? Ahadi ya Mungu mmeiweka wapi? Si Mungu amekuahidini kwamba kuna mambo mazuri yanakuja? Mbona mmenikhalifu amri yangu? Qalu ma akhlafna maw'idaka bimalkina walakinna humilna awzara min zinati alqaumi faqadhafnaha kadhalika alqa samiri. Hatukufanya hivyo kwa kutaka kwetu. Yote haya si tulikuwa tuna mali za wizi, tumefanya hayo mambo, dhahabu zimekusanywa, na huyu hapa ndo alotengeza Samiri. Qala fama khatbuka ya Samiri. Kwanza kamkamata ndugu yake Harun. Harun, kitu gani kilichokufanya alla tattabi'ani idh ra'aitahum dallu, usinifuate wakati hao wamepotea. Alla tattabi'ani afa asaita amri, umeasi amri yangu, kwa nini usije ukaniambia huku mambo yameharibika? Qala ya ibna umma la ta'khudh bilihati wala birasi, ndugu yangu sikamate ndevu zangu, usinikamate kichwa. Inni khashitu an taqula farraqta baina bani israila wa lam tarqub qawli, niliogopa mimi nikija nikikufuata hawa watazidi, mimi nipo, mambo ni haya. Je, ningeondoka ingekuwaje? Si ningefuta zero nikaandika o, ndo yale yale. Kwa hiyo nimeona bora wabakie katika hili hili dogo mpaka utakaporudi.
Lakini mambo yote yule bwana pole kajitenga. Jamaa anaitwa Samiri, jina lake pia ulama tafsiri wanasema akiitwa Musa, Musa Samiri. Akamfuata akamwambia Samiri, fama khatbuka? Qala ma khatbuka ya Samiri? Qala basurtu bima lam yabsuru bihi, niliona wasioyaona hawa watu. Qabadtu qabdatan min athari rasul fakadhalika sawalat li nafsi, niliona wasioyaona hawa, nikachukua baadhi ya udongo. Wanasema Jibril wakati anapita katika ile bahari, farasi wake alikuwa anakanyaga, kila anachokikanyaga kinaonekana kama kinapata uhai ile ardhi. Na huyu alikuwa amekuja kama mfano wa binadamu. Jibril anamwambia Musa, Musa anasikiliza. Yani kila amri Musa anamwambia yule Jibril anamwambia Musa anasikiliza. Yule Samiri alikuwa ni mtu mwenye akili na lilikuwa jitu ambalo ni alim katika wanachuoni wale wa Bani Israili. Sasa lilikuwa lina vituko vingi sana na mambo mengi anayafahamu, kama Mayahudi walivyo. Mayahudi sio wajinga, wana mambo mengi ya teknolojia za hali ya juu, na ndivyo walivyo, na tabu zao ni kubwa, shida. Sasa yeye alikuwa anaona huyu mtu kaja hapa, sijamuona, mgeni mgeni, na anatoa amri, huyu bwana anasikiliza, anamfuata. Huyu nani? Huyu lazima atakuwa sio mtu wa kawaida. Udongo ule akaukusanya. Wakati anatengeza kile kigombe chake pale, akachukua ule udongo akautumbukiza katika domo ya yule ng'ombe. Yule ng'ombe akapata kama uhai, ndo akatoa kama sauti. Akamweleza Musa, hivyo ndivyo nilivyofanya, nikachukua udongo nikatumbukiza. Wakadhalika sawalat li nafsi qala dhhab fa inna laka fil hayati an taqula la misas wa inna laka maw'idan lan tukhlafa wanzur ila ilahika alladhi dhalta alayhi akifa lanuharriqannahu thumma lanansifannahu fil yammi nasfa. Kuanzia leo usimguse mtu, na kila aliyeabudu ng'ombe asimguse mtu, akimgusa mtu anaumia. Kisha Mungu wako huyu tutamchoma moto. Kachukuliwa kigombe kikapigwa moto, kikatawanywa jivu lake kule katika bahari. Baada ya hapo kaambia sasa turudini kwa Allah, tufanye nini? Tunataka kutubu. Kila aliyeabudu ng'ombe ajiue, kila aliyeabudu ng'ombe acommit suicide, kila aliyeabudu ng'ombe akajiua, asojua namuua mwenzake, wakawa wanauana. Wale vigogo wale wakubwa wale wakawa wanasikiliza. Sasa Musa, umeenda kwa Mungu wako, umekuja na nini? Akamwambia nimekuja na Taurati. Wa idh akhadhna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tura khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa asayna. Chukueni Taurati. Wakasema tumesikia lakini hatutaki. Chukueni. Sasa tumesusia Musa, lakini tumeasi, mwambie Mungu hatutaki Taurati. Hizo hukumu tusomee, hizo msiibe, msizine, msile, hatutaki. Chukueni kwa nguvu. Sasa hatutaki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanyanyua jabali. Wa idh nataqna aljabala fawqahum kaannahu dhulla wa dhannu annahu waqi'un bihim, likanyanyuka juu ya vichwa vyao. Yani wanaliona jabali linang'oka linang'oka, likaja juu ya vichwa vyao. Mtachukua hamchukui? Wao wanalitizama hivi, hatuchukui. Qalu sami'na wa asaina, tumesikia lakini tumeasi, hatutaki. Mtachukua mchukui? Linakuja linataka kuwagandamiza, mwisho wanatizama hivi, mtachukua hamchukui? Tutachukua. Sami'na wa ata'na, tumetii, tutachukua. Basi zichukueni kwa nguvu. Wakachukua ile, haya lete, yani wanafanya madharau, lete. Vigogo wale wakasema, sisi Musa tumekukosea sana, tumemkosea Mungu wetu, tupeleke kwa Mungu tukaombe radhi kwa niaba ya wote hao walioabudu ng'ombe, tupeleke tukaombe radhi. Kawapeleka mpaka kwenye jabali, akamwambia, he Musa, tunafanyaje hapa? Sasa msikilizeni, Mungu anaongea. Allah akaongea nao, wale wakasikia. Ikhtara Musa 70 rajulan katika min qaumihi 70 rajulan limiqatina, wamekuja nao maneno ya Mungu hayo. Ndio huyo Mungu huyo, huyo ni Mungu anaongea. Qalu ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allaha jahra. Musa, hatukuamini kama ni Mungu, tunataka tumuone hasa kwa macho yetu, Tuhakikishe kama kweli ni Mungu. Sio unasikia tu maneno maneno, lakini tunataka tumuone kwa macho ndio tutaamini. Fa akhadhathum sa'iqa, ikaja kelele, sauti ikawachukua wote, wakafa pale pale. Tena kufa kwenyewe anakufa mmoja baada ya mwingine, wanaonana, anakufa huyu anamuona, anakufa huyu anamuona, mpaka wote 70. Alipokufa sema, ya Musa, umeona hawa watu wako hao ndo ikhtara, amechagua. Unajua kuchagua, maanake ukiwa na ndizi chagua zile nzuri, ukiwa na matikiti unachagua hii nzuri, hii nzuri, hii chukua hizi. Sasa hawa ndo waliochaguliwa, hawa ndo hawajambo hawa katika Bani Israili, nao ndo wanamwambia Musa, hatukuamini mpaka tumuone Mungu. Je, wale waliobaki kule ambao ndo wameachwa wale wakoje? Wale wako vipi? Ikiwa hawa ndo bora wao, wanamwambia Musa, hatuna huyo, si Mungu huyo, tumuone kwanza. Tutakuwa ya Rabbi, wafufue, nitakwenda kuambia nini wale? Na wale ni majahili kuliko hawa, si wataniua? Ya Rabbi, nitasema nini kwa Bani Israili? Thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun. Akafufuliwa mmoja baada ya mwingine, wakarudi tena hai, wakanyanyuka, wakaenda, wakarudi pahala walipo. Walipofika Nabii Musa akawaambia, sasa kuna mambo ambayo Mwenyezi Mungu anataka tuyafanye, na Taurati mshapewa, na haya mambo yatakuja kuwa katika mihwar ya khutba zetu zitakazofuata inshallah, mwisho mwisho wa kisa hiki cha Nabii Musa. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie afya na tusiwe na mafua kidogo, ili tupate kumaliza hichi kisa inshallah. Na uiye radhi sana leo tumalize haraka, tuombe dua Mwenyezi Mungu inshallah atupeleke majumbani kwetu salama. Sheikh Adam, tafadhal mashkura. Ndugu zangu, samahanini, mimi nataka huyu shekhe awasalimie tu. Taala ya Sheikh, lau samaht. Sheikh Adam ni mwalimu mkubwa, ni mwanachuoni mkubwa, ni shekhe mkubwa, ndugu yetu kutoka Sudan. Mimi ananitia haya sana anapokuwa amekaa mbele yangu hapa anasikiliza darsa yangu. Kwa hakika mimi ndo nataka kwenda kusoma kwake, lakini anakuja anasikiliza. Mwenyezi Mungu anijalie kheri zaidi ya vile anavyonidhania. Mwenyezi Mungu na yeye amjalie katika ulama al-ajilla ambao shababu wetu hawa vijana wanapata faida sana hapa Unguja, na kuna mambo mengi ambayo tunapata faida kutoka kwake, na kuna project nyingi za kuwasaidia vijana ambazo anazo, nimemwambia niletee ili tuzitawanye kwa vijana wapate kufaidika. Yeye hasikii vizuri Kiswahili, anajua Kiarabu, lakini kwa sababu anaishi na Wazanzibari, pia tumtafutie mke mmoja Kizanzibari ili apate kujua Kiswahili vizuri. Nuzawijuka Zanzibaria inshallah hatta tataallam sawahiliya kwais. Okay. Basi ndugu zangu, inshallah tutaendelea tena